Matokeo haya yanatokana na jitihada za serikali zetu kuboresha maisha ya wananchi vijijini kwa kutoa huduma za kijamii, mfano sekta ya afya, elimu na huduma za kiuchumi na mazingira wanayoishi, na hatimaye kupunguza umaskini wa kipato kwa maeneo yote ya nchi. Na kitendo hicho kimechangia sana kupunguza kasi ya wananchi wanaohamia mijini na badala yake wanaendelea kubaki vijijini kwa sababu huduma zote za muhimu za kijamii zinapatikana vijijini. Eneo la pili ni idadi ya watoto chini ya miaka 18. Asilimia ya watoto wenye umri chini ya miaka 18 nchini imeendelea kupungua kutoka asilimia 50.1. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania wote wapo kwenye umri wa miaka 15 hadi 64. Hii ni ishara nzuri katika maendeleo ya nchi kwa kuwa wingi wa watu wenye umri huu una uhusiano na kupungua kwa uwiano wa umri tegemezi. Kidemografia, umri huu unajulikana kama umri wa kufanya kazi. Kwa maneno mengine, nchi yetu ina hazina kubwa ya nguvu kazi ambayo iko kati ya umri huo, ambayo ni moja ya kichocheo katika kujenga uchumi imara ndani ya taifa letu.